Mimi naondoka hapa. Sawa.
Sawa mume wangu, lakini mume wangu unga umeisha.
Nasema?
Unga umeisha.
Unga umeisha?
Mm.
Unga. Mimi sili unga. Wewe kama nakula unga? Tafute muuza unga akuuzie unga. Tafute muuza unga akuuzie unga uje kula.
Mbona sijakuelewa?
Unaelewa? Mimi ndo naondoka hivi. Sawa?
Mume wangu. Mume wangu. Kazi kweli.
Kwa nini? Da. Yaani mwanangu nyumbani sasa hamna amani mwanangu. Shemeji anawaka kama nilivyokuambia. Shemeji hapoi mwanangu. Yaani saizi mpaka nafikia kipindi mpaka shemeji awe ndani kalala upo uani, mimi ndo napita napata nafasi kwenda kulala yani mwanangu. Yaani kama mwizi mwanangu, yani wewe acha.
Da, ndugu yangu, huwezi ukaacha. Hili jambo tushalianza. Hatuwezi tukaliacha kamwe. Mimi nipo na wewe. Hata kama ushemeji anazingua zingua, usikate tamaa kaka. Mimi mbele nishaona tunafanikiwa. Hili jambo usilikatie tamaa kabisa. Sijui unanielewa. Na kuhusu shemeji yako kwamba hapo nyumbani sijui nini, mtaani pale kuna maza na faza. Hawana shida yoyote, hawasumbui.
Ah. Basi sawa, lakini ni kweli unachokisema. Lakini mwanangu unajua nini? Yaani kuna kipindi unapambana kitu ili ufikie malengo, lakini moyo unagoma kabisa, unakataa, unasema hii sio kweli, yani unakata tamaa.
Ni kweli. Usikate tamaa, mimi niko pamoja na wewe mpaka tufanikiwe ili jambo.
Ni kweli kwa kuwa ndo umesema, afu ndo mara nyingi mtu ambaye ananishauri. Ni kweli inabidi tuendelee kupambana, umeona? Na mimi nipate moyo wa kujua tunafanya kitu, lakini kiukweli yani da shakata tamaa mwanangu.
Ni kweli. Usikate tamaa, mimi niko pamoja na wewe mpaka tufanikiwe ili jambo.
Basi itabidi tufanye hivyo, yani pale mimi nitoke niingie mtaani kwako, ushasema bi mkubwa ana noma. Basi poa. Itabidi tufanye hivyo.
Wewe usijali kabisa. Yaani usijali kabisa. Mimi naamini tutafanikiwa katika jambo hili. Usikate tamaa, changamoto zifanye kama nini na kupush wewe kufikia lengo lako. Sio, unanielewa?
Basi sawa, hata sasa hivi umenipa na mimi moyo yani kurudi tena wa kuamini kuwa tuna nafasi ya kufanya kitu.
Sasa naona mazingira huku pia atakuona uko kinyonge sana. Sio kama vipi tuingie hivi, kuna mchongo wa dishi hapa tukapige. Tupate madusko kidogo tu.
Ah, ni hivi. Basi poa mwanangu, hamna shida. Alafu unajua nini mwanangu? Mida ya saa 6 mtoto Eliza alinicheka sema anataka kuja.
Eliza wa nini babu, wewe mtu ondoke? Eliza wa nini?
Basi, hamna noma.
Mke wangu. Unaona ile mguu? Yes, ndio nacheka mpaka basi. Ona.
Wewe unacheka peke yako afu mimi nisingizi.
Mke wangu sasa unakuwa busy na kazi zako.
Hata kama.
Haya bwana. Alafu mke wangu jana nilikusikia kama unaongea na mama.
Eh.
Vipi jambo?
Hajambo, ila akaniambia niende.
Kesho uende?
Eh.
Kuna nini? Kuna tatizo lolote?
Ah, shemu wewe.
Oh, shemeji. Safi kwema.
Wapi najua kali lote hili?
Yaani mguu huu ulikuwa unakuja kwako.
Ehe, hebu niambie shida nini?
Yaani mimi shemu hata sielewi. Yaani rafiki yako kabadilika, yani kabadilika sana. Yaani anafanya vitu anavyojisikia, anajibu anavyonisikia, yani hata sielewi. Kwa hiyo naomba shemu, naomba ongee naye.
Kwani kuna shida gani mpaka inakuwa hivyo?
Mimi hata sielewi shemeji.
Mtaa jamani, una mambo mengi sana, una ninyi maamani, kila siku afadhali tu ya jana. Huyu dada kwa umbea kakikoma za kipaji, neno si neno taongea, atahifadhi kichwani.
Piji lake ligandishi barafu wala juisi.
Baba shemeji.
Eh.
Vipi?
Safi.
Shikamoo.
Barabara mzima.
Ah, mimi mzima. Naona rudi nyumbani.
Ya.
Sawa bwana shemeji. Mimi ninavyoona hapa, mimi ndo naondoka bwana. Kama ulivyosema kurudi usinikute. Mimi ndo nimeamua bwana niondoke.
Sijajua hajaniambia, nitavyoenda ndo ataniambia huko.
Itakuwa kakumisi tu mwanao wewe. Maana muda mrefu tukiwa tumeenda.
Kweli.
Ah, basi sawa. Haina shida, wewe nenda. Na pia kwenye draw pale kuna 20,000. Utaichukua utampelekea pale.
Sawa.
Lakini nitampigia simu kama imefika.
Kwa hiyo niamini au?
Ah ah, nakujua mke wangu. Kabisa tena ukai kupitia Mbezi pale dukani.
Labda baba atampelekea hela yake.
Haya bwana, na kitu kingine msalimie sana shemeji Isa.
Sawa, nitamwambia.
Ingawa kwamba yeye hataki kutembelea ila msalimie.
Ana mambo mengi.
Sio? Haya bwana, mke wangu, mimi kutakia safari njema.
Sawa.
Sawa.
Do. Basi sawa, mimi nitajaribu kuongea naye ili nijue kuna shida gani.
Haya sawa shemeji, nitashukuru sana.
Haya sawa, ngoja mimi niingie zangu hivi kuna mzunguko yangu.
Haya sawa shemeji.
Na.
Nikaanza maisha yangu mbele.
Ah, sawa. Utakuwa umenipunguzia mzigo mzito sana. Mimi nakutakia tu kila la heri. Sawa.
Maana ninachokifanya unakipinga, kipaji changu hukitaki. Alafu pia kingine, kumbe dada alivyoenda nyumbani kusalimia, umemtumia message ya talaka.
Ndio, nimemtumia talaka maana nabeba mzigo ambao huna hata manufaa. Naona nabeba tu miroba ya misumari bila sababu yoyote. Wewe mwenyewe ndio hivyo kula kulala. Umeona? Naona nabeba mzigo ambao huna tamana. Kwa hiyo nilichoona bora mimi uondoke tu na dadako ndio hivyo, ukamfuata dadako.
Maana usiona nilikuwa SMS kwa shemeji umemwacha dada. Ile message uliona. Unaona ni kweli.
Ila shemeji, unachokifanya hichi sio kizuri. Alafu wewe shemeji unapenda pesa za haraka haraka. Yeah. Pesa za haraka haraka hazifai shemeji. Pesa utakuwa uwekeze kama hicho anachokifanya ndugu yangu anawekeza.
Kabisa.
Pesa tujapata baadaye huko shemeji.
Awekeze kitu gani? Awekeze kitu gani? Kaka muda gani pale na dadake? Nisikize nikwambie ndugu zangu. Mimi nakwambia na shemeji zangu. Huo mtindo mnaendelea nao kuimba bila manufaa yoyote.
Yeah.
Mnajaza tu kelele kelele kwa watu mtaani huko. Sio mzuri.
Shemeji.
Fanyeni kazi. Mimi siwezi nikakaa na watu ambao hawafanyi kazi. Na ndio maana huyu nikachukua jukumu la kumtimua na dadake kwa sababu ananibebesha zigo la misumari ambayo halina faida yoyote.
Da, shemeji unajua nini? Shemeji ni kipaji huyu. Umeona? Mimi napambania ndoto zangu. Nitakuja kufanikiwa, nitakuja kusaidia wewe pia.
Mziki unalipa shemeji. Lakini akija kutusua shemeji, usije ukaja kupiga piga visimsimu vyako, watu kupokelea ujue.
Sema wewe mwanangu.
Sasa nyie mkiendelea na tabia hiyo, ipo siku mtakuja kuolewa.
Shemeji unadharau wa shemeji.
Nawaambia
Shemeji anatutusi mwanangu. Mimi na wasiwasi naye shemeji, hawezi kaanza kulewa
Shemeji yako kalewa sasa hivi.
Yakuwa vile.
Yakuwa vile
Nyuma yakuwa vile shemeji.
Da.
Da. Sawa sasa fanyaje?
Mtaa jamani, una mambo mengi sana, una ninyi maamani, kila siku afadhali tu ya jana. Huyu dada kwa umbea kakikoma za kipaji, neno si neno taongea, atahifadhi kichwani.
Shogangu chapati tamu umepika mwenyewe umenunua?
Hicho ndio kilichokuleta hapa. Wewe kula ushibe uende kwenu. Ah, mengine hayakuhusu.
Mimi si nimesema tu. Sasa kwa nini uolewi shoga yangu? Wakati unajua mapishi?
Bibi wewe. Mbona unaingilia mambo yasiyokuhusu? Sijaolewa tu, nipo kama niliolewa.
Kuolewa mwanadili sana eh? Wewe kama umeshindwa kula hapa fanya uende.
Jamani. Kwa hiyo tena unanichamba? Unanifukuza tena?
Maana hao unaleta hayahusiani na mimi kabisa.
Wewe unanifukuza?
Sema kufukuza, anakuambia ukweli. Wewe umekuja kula au umekuja kuongea habari zako zisizohusiana?
Mimi si nimesema tu shoga yangu. Chapati tamu.
Ndio kula ushibe, mengine achana nayo, hayakuhusu.
Basi nisamehe.
Mke wangu. Niambie.
Safi, niambie.
Fresh, leta basi.
Safi za kazi.
Ah, safi. Niambie mke wangu. Ah, ndo naondoka?
Eh.
Ah, basi sawa, msalimie sana mama.
Sawa, nitaongea.
Ah, asante mke wangu. Vipi ile pesa umeichukua?
Ndio, nimechukua.
Haya, basi poa. Kazi njema.
Vipi tena ndugu yangu, kuna tatizo?
Ah, hapana. Shemeji yako anaondoka. Ah. Kwa hiyo hapa nimesikia kurudi. Sasa unajua tena nyumbani hakuna mtu.
Ah, basi sawa. Ngoja mimi nipige pige hapa.
Basi sawa.
Mtau jamani, una mambo mengi sana, una ninyi maamani, kila siku afadhali tu ya jana. Huyu dada kwa umbea kakikoma za kipaji.
Shemeji, mbona sasa hivi polini?
Shemeji yako nani? Mimi nimezaliwa na mumeo.
Jamani, una mambo mengi sana, una ninyi maamani, kila siku afadhali tu ya jana. Huyu dada kwa umbea kakikoma za kipaji, neno si neno taongea, atahifadhi kichwani, friji lake ligandishi barafu wala juisi, chipsi kavu haziwezi bila kuongeza na chumvi. Nye tao jamani, sijui una nini tao nye tao jamani, na ukishaingia utoki tao nye